Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilitoa ahadi katika video yangu iliyotangulia nikasema huyu ndugu yangu Muhammad Bachu hatachomoka katika hoja niliyomfunga nayo. Nikamwambia Birri, kama wewe kweli umejimakini na uko katika haki, basi chomoka katika hoja niliyokufunga nayo. Akatengeneza klipu kunijibu. Nikatarajia katika hiyo klipu ya kunijibu atachomoka katika ile hoja niliyomfunga nayo. Hapana, hakuchomoka. Alikuja na masala mengine akasema, ho bwana, wewe umetoka nje ya mada na mimi siwezi kukubali wewe utoke nje ya mada, nitakuregesha ndani ya mada. Na hiyo ndio kawaida yake Muhammad Bachu. Mimi nakujua vizuri sana janja janja zako. Ukishabanwa mahali katika hoja, basi unashindwa, unaanza kusingizia masala ya mada, na hiyo ndiyo gemu yako, nishaizoea. Hata kule Mombasa ulipokwenda kwa Ustadh Saidi alikubana katika hoja, alivyokubana ukataka kubadilisha mada, hata ukasema mada ni uongo ulioko ndani ya kitabu cha Al-Imam Al-Barzanji. Na Ustadh Saidi alishakwambia kutoka mwanzoni, wewe umedai Jafar Al-Barzanji kwamba ni muongo, yeye kama imamu ni yeye ni muongo yule Al-Imam Jafar Al-Barzanji. Sasa tuzungumzie ni kitu gani kilichompelekea Al-Imam Al-Barzanji akawa ni muongo, tujue uongo wake kisheria. Je, huyu anastahiki kuitwa mtu muongo kama wewe ulivyomuita muongo? Manake wewe uliwahi kumuita Al-Imam Al-Barzanji kwamba ni muongo na hukutaraja, hukuomba msamaha na hukurudi kusema kwamba la, nilifanya makosa kumuita huyu ni muongo. Hajakuwa na vigezo vya kuitwa muongo. Sasa ikawa hiyo ndio mada. Sasa ilivyokuja mada hiyo, wewe ukasema hapana, ukataka kubadilisha story hizo hizo ambazo umeniletea mimi sahihi. Hatuzungumzii kwamba Al-Imam Barzanji ni muongo, tunazungumzia uongo ulioko kwenye kitabu cha Al-Imam Al-Barzanji ambacho kwamba ni kitabu cha Barzanji kile. Ukachomoka huku wataka kuingia huku, wakati umeambiwa utoe dalili na utoe hoja za kisheria za kukufanya wewe umuite Al-Imam Barzanji ni muongo. Ulishindwa kwa sababu ajua hajafikia kiwango hicho, kwa sababu kitendo alichokifanya yeye ni kuchukua hadithi za kuzungumza kwa wanyama kuzitia katika kitabu cha Barzanji, na kitendo hicho ni kitendo ambacho kwamba maimamu wengine wamefanya. Ikawa katika zile hadithi kuna hadithi ambayo kwamba zina sifa ya munkari. Sasa kwa kuwa baadhi ya hadithi zina sifa ya munkari, ikawa kwako wewe ni kumuita Al-Imam Al-Barzanji ni muongo, na maimamu wengine wameshafanya jambo hilo hilo, kuchukua hadithi za munkari kutia katika vitabu vyao zikatumika. Wale maimamu wengine hawakuitwa waongo, wewe kwa nini ulimuita Al-Imam Barzanji muongo? Ikawa hiyo ndiyo mada. Wewe ukabadilika usema hapana, mada iko kwamba kitabu cha Barzanji chenyewe kimebeba uongo ndani yake. Uongo wenyewe nini? Ni hadithi zilizokuwa za munkari. Hata hiyo mada ulikimbia, lakini stili kuko bado inakubana kusema kitabu cha Barzanji ndani yake kuna maneno ya uongo. Hadithi ya munkar si maneno ya uongo. Wapi walisema hadithi ya munkar ni maneno ya uongo? Sehemu gani? Kitabu gani? Mwanachuoni gani alisema kwamba hadithi ya munkar maana yake ni hadithi ya uongo? Hakuna. Sasa ilikuwa hupaswi wewe kusema kitabu cha Barzanji kina uongo ama Al-Imam Barzanji ni muongo. Neno la uongo ilikuwa ndio hoja, ukashindwa kujibu hoja, ukakimbia. Na hapa wafanya mchezo huo huo na utakimbia. Na mimi nilikuhakikishia nitakufikisha ukutani na utafika ukutani. Maana sasa hizi ushaanza kutata, lakini hauko mbali, utafika ukutani. Mada iko hapa, ilianzia wewe kwenda kuwatukana Waislamu na waumini wa msikiti wa Manyema kwamba masala ya kusoma Qur'ani makaburini, na shekhe akajawizisha kwa kutumia hadithi ya Mtume, wewe ukakataa. Ulivyokataa ndio mada ikaanzia hapo. Mada asili yake ilianzia Qur'ani ya makaburini yafaa ama haifai, ni bid'a ama ni ibada. Kwa hiyo wewe ulikataa kwamba ni ibada, wewe ulidai ni bid'a, na ndio ukasimama na hoja ya man ahdatha fi amrina hadha. Sasa ikanilazimu mimi kuja kujibu hoja ya man ahdatha fi amrina hadha, kuja kuijibu hiyo hoja kwa kutumia maneno ya wanawazuoni. Ulisema man ahdatha fi amrina hadha ni umumi, unavyodai wewe kwamba ni Uislamu wote kwa jumla. Mimi nikasema hapana, ni mambo maalumu mtu akiyabadilisha, sio Uislamu wote.
Mada ikawa imekuja hapo, lakini kiini cha mada yetu ni Qur'ani ya makaburini, yafaa ama haifai? Katika kujadiliana masala ya man ahdatha fi amrina hadha kwa kutumia kauli za wanawazuoni, wewe mwishowe juzi ulitoa klipu ya kuniradi, ukatoa sherhe ya al-Imamu Nawawi iliyoko ndani ya Sahih Muslim, sherhe ya Sahih Muslim, kitabu cha al-Imamu Nawawi, ukatoa sherhe yake kuja kunisomea hapa. Sasa katika hiyo sherhe yake al-Imamu Nawawi amezungumza masala marefu ambayo wewe ulishasoma tayari. Mimi nikakwambia baba, umewacha kusoma ibara hapo chini, kuna ibara hapo, na hiyo ibara al-Imamu Nawawi anaonyesha wazi kabisa amefanya takhsisi, kwa sababu al-Imamu Nawawi amesema wasti'maluhu, sawa, fi ibtali al-munkarati. Sasa katika ile fi ibtali al-munkarati ilikuwa kama ingelikuwa hiyo ibara bado inaunga man ahdatha bil umumi, al-Imamu Nawawi alikuwa aseme fi ibtali almuhdathati, fi ibtali almuhdathati ni katika kuvunja yenye kuzuliwa. Tena almuhdathati angesema hivyo hivyo tungejua ni yenye kuzuliwa bil umumi, azuae katika dini hilo basi ni katika fahuwa raddun. Hiyo hiyo sherehe uliyoisoma ya alimamu Nawawi mwishoni aliposema fi ibtali almunkarati, hapo Imamu Nawawi ashafanya takhsisi, ni katika kuvunja mambo yaliyokuwa nini, yaliyokuwa munkarati, yaliyokuwa ni mambo maovu, mambo mabaya. Sasa wewe uliposema kwamba ati hayo maneno ulishayasoma mwanzoni, ulieleza hilo hapo mwanzoni ulipoyasoma wewe uliyamaanisha katika almuhdathat, ulizungumzia masala ya almunkarati, lakini kwa maana yako ni muhdathati bil umumi, kwamba ulishaisoma hiyo topic, ulishaisoma hiyo ibara, lakini ilikuwa sivyo ilivyokusudiwa kisheria. Maimamu hawakukusudia ulivyoeleza wewe. Sasa katika kitabu cha Alimamu Nawawi cha Sheria ya Sahih Muslim, mwisho pale ikawa hiyo ibara imekuja vizuri kabisa, fi ibtali almunkarati. Na Imamu Nawawi hakusema fi ibtali almuhdathati, alisema fi ibtali almunkarati. Nikasema hapa sasa hii ni ibara ishavunja yote hayo unayoyazungumza, kwa sababu akisema fi ibtali almunkarati ni mambo maovu, ina maana ikiwa ni mambo mazuri, mambo ya ibada, mambo ya kheri, hayaendi kuvunjwa kwa kutumia hii hadithi. Ikiwa ni kinyume chake, bila aksi itakuwa haiwezekani hivyo. Kwa hiyo ina maana Alimamu Nawawi hayo aliyoeleza kutoka mwanzo uliokuwa ukieleza wewe, alikuwa akizungumzia masala maovu, masala mabaya ambayo kwamba tayari katika sheria ya Uislamu imeshaharamisha mtu akayazua masala hayo, au mtu akaja akaharibu ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, akaharibu, ikawa ni wazi huyu ameenda kinyume na sheria. Hayo yote uliokuwa ukiyaeleza katika hiyo hiyo sheria ya Sahih Muslim kutoka mwanzo ulipokuwa ukiyatafsiri, yalikuwa yana maana hayo, yazungumzia mambo mabaya. Na kwa ushahidi mwisho Alimamu Nawawi akasema fi ibtalil munkarati, hakusema fi ibtalil muhdathati. Kwa hiyo ina maana ile ibara ya mwisho inahusisha kabisa kwamba Alimamu Nawawi hayo sherehe yake yote alikuwa akihusisha mambo maovu na mabaya, hakuhusisha bil umumi ya muhdathati. Umenipata vizuri ndugu yangu? Umenielewa sasa? Sasa basi mimi nikakwambia kwa kuwa Alimamu Nawawi amesema fi ibtalil munkarati, ikiwa na sisi mada yetu kiini ni kusoma Qur'ani makaburini, suala kusoma Qur'ani makaburini ni katika munkarati ama si katika munkarati? Nikakutolea hoja ndani ya hiyo hiyo Sahih Muslim. Al-Imam An-Nawawi akisherehesha Sahih Muslim akaeleza masala ya kusoma Qur'ani makaburini kwamba wanawazuoni wamependekeza wanawazuoni watu wasome Qur'ani katika kaburi kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvunja vile vijiti kuwekea juu ya makaburi, vijiti kama vile vikawa vinaleta tasbihi na wale watu wakawa wananufaika kwa kupata takhfifu ya adhabu, wanakhafifishiwa adhabu kwa sababu ya ile vijiti. Wale watu walikuwa wanadhibiwa kwa madhambi waliyofanya, lakini vijiti kwa kufanya tasbihi zake basi wale watu wanapata takhfifu ya adhabu. Alimamu nawe akasema wanawazuoni wakapendekeza Kule makaburini kusomewe Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni aula, ni bora zaidi kuliko hata hivyo vijiti. Alimamu Nawawi akaeleza, wanawazuoni wamependekeza. Alimamu Nawawi atapendekeza jambo na akalipendekezesha jambo kwa hoja za wanawazuoni, kisha jambo lile likawa ni munkari. Nikakwambia ina maana Qur'ani ya makaburini si munkari na si katika mambo ya munkarati. Kwa hoja hiyo ina maana Alimamu Nawawi amekubali Qur'ani ya makaburini, na yeye hakubali kama Qur'ani ya makaburini ni munkari au ni mambo ya munkarati. Hakubali hilo kwa sababu amelipendekezesha. Na nikakutolea na kitabu cha Al-Adhkari pia akaeleza masala hayo kulingana na wanazuoni walivyopendekeza masala ya kusoma Qur'ani makaburini ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, linakubalika. Hiyo ilikuwa kuna maelezo ya Alimamu Nawawi. Sasa katika hayo maelezo nikakwambia ina maana katika kule kwenye man ahdatha fi amrina hadha, Qur'ani ya kusoma makaburini ambacho ndio kiini cha mada yetu, basi Qur'ani hiyo haiingii katika man ahdatha fi amrina hadha, haiingii kabisa. Kwa hiyo na maana man ahdatha fi amrina hadha ikiwa haingii, na man ahdatha fi amrina hadha wewe wadai ni umumi, ni mambo yote yanaozuliwa, sawa, mwenye kuzua bila umumi, na man amila amalan bila umumi, kama unavyokusudia mwenye kufanya jambo lolote lile au mwenye kufanya, sawa. Sasa ikiwa Alimamu Nawawi kitendo cha kusoma Qur'ani makaburini hakikufanywa na Mtume, ni katika muhdathati haya, hayakufanywa na Mtume, lakini hakukitia kule, amekipendekezesha kwamba chafaa. Ina maana man ahdatha haikuzungumzia umumi, imezungumzia khususi, imefanya takhsis, imezungumzia mambo maalumu, kama vile Alimamu Nawawi alivyotoa sherehe yake ya hiyo man ahdatha mwishoni alivyosema fi ibtalil munkarati, wala hakusema fi ibtalil muhdathati. Ina maana Alimamu Nawawi mwenyewe alikusudia mambo maovu, alifanya takhsisi. Na hadithi ya Mtume man ahdatha ni man ahdatha, maana yake mwenye kuzua mambo maovu. Hiyo ndio ilikuwa maana ya hadithi kwamba Mtume sallam alikuwa amefanya takhsisi, sio umumi. Sijui kama umeelewa mpaka hapo ndugu yangu, maana najaribu kukufahamisha lakini bado mimi nikwambia hutachomoka. Na wallahi nakuhakikishia kama ulivyohapa wewe, na mimi nakuhakikishia wallahi huchomoki katika hii hoja. Kwa sababu wewe kwanza utachomoka vipi wakati maneno yako wazi? Imamu Nawawi amesajili maneno, huwezi kukataa hiyo fi ibtalil munkarati, iko wazi. Na Alimamu Nawawi Qur'ani ya makaburini ameijawizisha kwa kutumia hoja za wanazuoni kwamba wanazuoni wamependekeza, na yeye mwenyewe akalipendekezesha jambo hilo kwamba wanazuoni wamelipendekezesha. Ziko katika vitabu, katika hiyo Sahih Muslim iko. Sasa wewe unataka kukataa, wakataa vipi? Wakataa nini? Alafu 9, 10, huyo Alimamu Nawawi mwenyewe bado ukirudi yeye asili yake ni sufi. Sasa wewe unataka kumlazimisha mtu ambaye kwamba hayuko kwenye mrengo wa kukataa jambo, wakati mambo hayo kwake ni jaiz, hasa katika madhehebu ya Imamu Shafi mambo hayo hupita uzuri sana mbali madhehebu mengine. Wewe unataka kuyalazimisha, manake hata wanazuoni waliotangulia pia walikataa. Watakataa vipi wakati wao ndio hayo mambo yalianza kwa kusoma Qur'ani makaburini? Kwa mujibu wa Imamu Nawawi yalianza kutoka zama hizo za nyuma, zama za salafuna saleh yalianza haya mambo. Alimamu Nawawi ameyazungumza kwa miaka hiyo. Alimamu Nawawi ni wa karne 6 huko, still amekwenda kuyazungumza haya masala kwa namna hiyo. Sasa wewe wataka kupinga, wapinga vipi? Wapinga nini? Wewe kubali bwana, Alimamu Nawawi huyu amezungumza haya masala, mimi sina kesi, amejawizisha yeye kwa kuyapendekezesha. Kwa hiyo tutoke katika mada hii tuingie mada nyingine. Lakini sio wewe unataka kung'ang'ania, wang'ang'ania na kumlazimisha Alimamu Nawawi alikataza, Alimamu Nawawi alikusudia umumi ya muhdathati. Hapana, usimlazimishe bwana. Mtu ashafariki sasa utakumlazimisha wakati maneno yake yako wazi kabisa. Alafu kabla sijafunga maudhui hapa, mimi nilisema katika klipu iliyotangulia kuna pointi 4. Pointi ya kwanza ilikuwa ni wewe kukataa maneno ya Alimamu Nawawi katika 40 Nawawia ile sherhe, ukasema sio yake. Pointi ya pili ni hiyo masala ya Imamu Nawawi katika Sahih Muslim, sherhe Sahih Muslim, nikaja nikapinga hiyo kwamba nishazungumza tayari. Pointi ya tatu nilikwambia ni masala ya mimi kutafsiri kinyume katika masala ya maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Na pointi ya nne ni maneno ya Abdul Muhsin. Sasa Mimi tukaanza hapo nikavunja pointi mbili kwanza ya Alimamu Nawawi na hii ya Alimamu Nawawi katika sherhe ya 40 Nawawia, kisha na hii masala ya pili, ili mbakishe pointi mbili. Ukizijibu hizi tukimalizana nazo zile pointi zako mbili za mwisho za kwamba mimi ninatafsiri makosa maneno ya Ibn Hajar na vile vile na maneno ya Abdul Muhsin kuyaelezea, ndio tumalizie hizo mbili. Sasa mimi niko katika hizi pointi mbili za mwanzo, na katika taarifa yako nikwambie, hasa naona wafuasi wako kama hawaelewi, wafuasi wako wengine kama kidogo hawaelewi, wana akili kama zako. Katika masala ya sherhe ya al-Imamu Nawawi ya 40 Nawawia, ile sherhe mimi nilisema hii ni sherhe ya al-Imamu Nawawi. Maana yake nini? Maana yake nikaeleza katika kilipu iliyotangulia kwamba hizi hadithi ziliyoko katika al-Arbauna Nawawia, hadithi hizi 42 zimo katika vitabu vingine vya hadithi kama Sahih Muslim zipo, Sahih al-Bukhari zipo, katika vitabu vingine vya Alimamu Nawawi zipo. Alimamu Nawawi ana vitabu vyake vingine ambavyo hizi hadithi 42 za Arbauna Nawawia zimo kule katika vitabu vyake vingine. Wanawazuoni wakachukua hizi hadithi 40 Nawawia hizi hadithi 42 wakazichukua hizi hadithi wakaanza kuzifuatilia kupitia vitabu vingine vya al-Imamu Nawawi kama Sahih Muslim, Sharh ya Sahih Muslim na vitabu vingine. Katika kule kufuatilia wakawa wanajua hadithi hii yatoka katika kitabu fulani, wakachukua sherhe ya ile hadithi katika kile kitabu wakawa wanaiweka pale. Wanakwenda kwenye kitabu kingine wanachukua ya kule wanaweka, wanaenda katika kitabu kingine wanachukua wanaweka, mpaka wakamaliza. Walipomaliza ikawa kile kitabu kimejaa sherhe za Alimamu Nawawi tupu, hakuna neno hata moja la mwanachuoni wa kando. Na mimi nikakwambia kwamba hii ni nuskha ya kiasili, hakujatiwa neno hata moja la mwanachuoni wa nje. Haya maneno yote, sherhe yote iliyokuwa hapa ndani ni maneno ya Alimamu Nawawi matupu. Na nikakuletea nuskha ile ya kiasilia ile ambapo kwamba wanazuoni walivyofanya ile jamaa ile wakakusanya, nikakuletea ile nuskha ile, na iko nuskha ya pili, ya tatu, lakini ile ndio ilikuwa kwanza. Kisha baada ile ndio wanawazuoni wengine wakawa wanasherehesha kivyao, kusherehesha maneno ya Imamu Nawawi au kusherehesha hadithi zilizoko katika al-Arbauna Nawawia. Lakini sherhe ya kwanza ilichukuliwa yale zile zile sherhe za Alimamu Nawawi zilizoko katika vitabu vingine zikakusanywa mahala pamoja. Kwa hiyo pale nikasema sherehe hii ni sherhe ya alimamu mwenyewe akijisherehesha. Maana yake zile hadithi alikuwa mwenyewe akizisherehesha. Kwa hiyo ni sherehe yake mwenyewe ile, imechukuliwa kutoka katika vitabu mbalimbali kawekwa, hakujatiwa neno hata moja, hakuna mahali hata pamoja pale katika ile sherhe ya Arbauna Nawawia kwa imeandika mwanachuoni fulani akasema hivi, la, ni maneno ya alimamu Nawawi matupu pale ndani. Sasa wewe sijui ulielewa vipi mpaka ukasema Alimamu Nawawi hajasema maneno hayo wala hajafanya sherhe ya Arbauna Nawawia. Hii lugha ya mtu kusherehesha sijui aelewa vipi. Kusherehesha kuna masala mawili. Mtu aweza kusherehesha kitabu ikajulikana kitabu hichi kilishereheshwa, kwa hiyo kuna kitabu kingine ambacho kwamba ni sherhe ya kitabu hichi. Hiyo ni masala mbali. Kisha kuna na masala mwana wa chuoni pengine katika kitabu chake akaeka hadithi ya Mtume sala salam katika masala ambayo yeye azungumza mada yoyote ile. Alivyokuwa akizungumza mwanachuoni yule akatoa hadithi kama hoja yake, madalili yake, ama akatilia nguvu maneno yake kwa hadithi, kisha baadaye akawaisherehesha ile hadithi. Kwa hiyo yale maelezo yake yatakayofungamana ile hadithi bado itaitwa ni sherhe ile, sherehe ya Imamu Nawawi au sherehe ya Imam fulani katika kitabu fulani. Haimaanishi kile kitabu chote ni sherhe ilitungwa na ule imamu, hapana. Pengine ile kitabu hakihusiani kamwe na masala ya sherhe, lakini ndani yake kuna hadithi ambayo mwanachuoni fulani alisherehesha. Ile sherehe hata kama ni ibara moja tu itatumika na itaitwa kama ni sherhe. Sasa mimi nikasema kitabu cha sherhe ya Alimamu Nawawi ni kitabu cha 40 Nawawia vile vile, Arbauna Nawawia kiko vile vile. Alimamu Nawawi hakukikalia chini kukitafsiri kama Arbauna Nawawia, hapana. Alimamu Nawawi ameshazisherehesha na kuzitafsiri zile hadithi katika vitabu vyake vingine.
Kilichofanyika ni kuchukuliwa zile tafasiri na kuchukuliwa zile sherhe, kukusanya mahala pamoja. Zikishakusanya mahala pamoja, utaita kile sherhe ni ya nani? Utasema si Alimamu Nawawi. Ni kama sasa mimi nichukue kitabu cha kawaida hichi, kitabu cha kawaida cha writing, niwe naandika Qur'ani kutoka Alif Lam Mim mpaka Qul a'udhu birabbin nas, niandike kwa mkono, sawa? Kile kitabu nikishamaliza kuandika mimi, utakitaje wewe? Utaita ni kitabu cha kawaida, utasema hichi ni kitabu kilichoandikwa na fulani, ni maneno ya Qur'ani yameandika. Huwezi kuita hivyo, ishakuwa Qur'ani ile. Maadamu nimeandika kutoka mwanzo hadi mwisho, ishakuwa ni Qur'ani. Umefahamu vizuri? Maana yake nimechukua yale yale ya Qur'ani nikasajili katika kitabu cha kawaida, lakini nikahakikisha kwamba nimeandika bila kukosea. Na ndizo Qur'ani, asili ya Qur'ani na asili ya msahafu ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ikikusanywa kwa kuandikwa kurasa moja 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 moja, baadaye zikawa pamoja. Zamani kulikuwa hakuna karatasi za kileo, kwa hiyo zikichukuliwa ile ngozi na mfano wake. Sasa ile bado huitwa Qur'ani, japo kwa dunia sasa Qur'ani msahafu, Qur'ani msahafu kamili, lakini ukichukua kitabu cha kawaida ukawa hujatia neno lako, hujatia neno lako wala hujatia neno la tafsiri yoyote, ukaandika pale ndani ile ile Qur'ani ya kawaida, ukachukua maneno yale yale ukakopi kutoka suratul Bakara mpaka suratul Nas, ukawa hujatia neno lako, basi ile yako wewe pia huitwa Qur'ani, huitwa Qur'ani vile vile, wala huwezi kusema hii si Qur'ani, hii ni Qur'ani pia. Sasa hayo masala ya kupinga kwamba maneno ya Alimamu Nawawi, wengine wakwambia wewe ulisema ni sherehe ya Imam Nawawi mwenyewe, mbona sasa wakata? Sijakataa mimi, nimesema Alimamu Nawawi hajakalia chini kutafsiri kama Arbauna Nawawi, lakini alizitafsiri hadithi zote hizi, alizitafsiri kupitia vitabu vingine, na wanazuoni kitu walichofanya walikusanya tu zile tafsiri, na hiyo ndio ilikuwa ndio sherehe ya kwanza ya Arbauna Nawawia. Manake zilichukuliwa sherehe za kiasili za Arbauna za Imamu Nawawi zikakusanywa mara pamoja, ikafanya jamu tu pale basi. Kisha masala mengine bado hatujavuka, masala ya Ibn Hajar al-Asqalani na maelezo yake na tafsiri yake na Abdul Muhsin kama ulivyoeleza, bado nitakuja huko, lakini kwanza tumalizane na haya, tumalizane na hii ya Imam Nawawi. Chomoka, kama umeshindwa kuchomoka, inua mikono baba, useme bwana tosha, nimeshaelewa Imam Nawawi amekubali haya masala, tufunge. Tukishamaliza kufunga hapo, baadaye sasa ndo tuende kwenye pointi zingine. Ikiwa huwezi kubali hapo, itakuwa ni shida sasa hiyo, tutasonga vipi mbele sasa? Kwa hiyo kubali kwamba huwezi chomoka katika pointi za Alimamu Nawawi, kisha tusonge mbele. Wa khalas. Tumefahamiana mpaka hapo ndugu yangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.